Yaani viongozi kama hawajitambui wanakiongoza nini, na wachezaji vile vile, wachezaji wa Simba mpaka sasa hizi hatujakijua nini wanakitaka. Je, hatujajua wanatumwa, wanarubuniwa, uwezo wao uliofika au uwezo wao au wanaumwa.
Lakini Uchebe, viwango vya mashabiki wa Simba yaani imekuja tu benevo, wote viwango vinashuka kwa wakati mmoja.
Ya, ndio maana nilichokwambia mara ya kwanza kwamba mashabiki tunashangilia timu yetu, lakini viongozi wanatuangusha na wachezaji vile wanatuangusha. Na maana yangu wachezaji, kuna wachezaji waliotupa matokeo, kuna wachezaji baadhi wapo hata kwenye misimu minne mfululizo wa bingwa wapo, lakini tunashangaa vipaji vyao ghafla tu hawakimbii uwanjani, hawapambani, yaani hata muunganiko wa timu hatuna. Sawa. Na viongozi vile vile waliotupa matokeo misimu minne mfululizo baadhi wapo vile vile, lakini mpaka sasa yaani imekuwa kama timu imekuwa mpya, yaani kama tumepigwa na nyundo yenye kilo 10, yaani yenye kilo 100 kichwani, alafu mtu umekuwa umelewa hivi mpaka sasa,
Ni kama mmepigwa kitu fulani kisichojulikana.
Tena lile nyundo la mkali anakili lile la tunyanyue dunia mzima tulinyanyue.
yaani yaani mpaka sasa tunayumba yumba, hatujui tudondoke mchikavu, juani, baharini.
Mashabiki wa Simba bado mmeendeleza, mmesusa mechi ya Namungo, mlisusa kwa kiasi chake, lakini mechi hii mmesusa zaidi kwa sababu michuano ya kimataifa hatujazoea kuona uwanja unakuwa namna ile.
Na mechi ijayo ndo zaidi zaidi.
Unahisi ni sahihi kwa mashabiki kuendelea kususa katika mechi zao?
Mashabiki tumegawanyika, kuna mashabiki wa mpira, kuna mashabiki wa matokeo.
Bado itaingia benchi la ufundi na msemaji.
Sawa, mashabiki tunakuja saizi ni mashabiki wa mpira. Mashabiki kama sisi, nakumbuka kuna watu toka juzi kati nawaambia sisi ni mashabiki wa mpira ambao hata 2014 ilisha kutokea Simba hii baada ya kuchukua ubingwa 2012 tunawapa chuma tano Young Africa, tukaja timu yetu ikagawanyika gawanyika. 2013 14 Simba ikawa nyanga nyanga kabisa, ikawa Simba ukawa sijui Simba nani, Simba yote ikawa vuruvuru, ikawa tunakuja kwa mpira tu, mashabiki wanataka matokeo mazuri wote ikawa wakaji, lakini tunaangalia kwamba tunajua mpira ni mchezo, matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kusuluhu, ikawa inakuja. Lakini langu la kulisema tu mpaka saizi, viongozi wa Simba la kwanza hawajitambui, kwa sababu Robertinho hajatoka juzi wala juzi kati, mipango ya kumfukuza au ya kumwachisha kazi ilikuwa muda mrefu. Je, kwa nini hawajapanga mipango ya kumchukua kocha mpya mapema? Nazungumzia kwa sababu msaidizi abaki kwa msaidizi. Leo ukiangalia walichokifanya wasaidizi, Simba tunaongoza goli moja, tunakuja kuna wachezaji wa Simba yani kwenye kukaba hata 50% hawana, na kuna wengine kidogo wana 50%. Kwa sababu gani nimezungumza hivyo? Fabrice Ngoma kidogo anakaba, Chemaloni achezwa namba 6 ikawa anasaidia kukaba, Kibu Dennis ikawa anasaidia kukaba. Baadaye tunaongoza goli moja, ikaja kufanyika sabu ya ajabu mpaka wa mashabiki wenzangu ikawa nimewambia, akatoka Fabrice Ngoma sawa, akatoka Kibu Dennis, akaja kutoka na mshabiki mwingine, wakaja kuingiza watu watatu ambao hata kwenye ukabaji hata kidogo hawana. Chama, Jose, akaja kuingiza na Moses Phiri, au hata kwenye kukaba hata kidogo kwa mechi tumeumia. Yaani hivyo vile sababu ile tu. Nikamwambia mechi mfanyeje? Tumeumia kwa sababu wachezaji walioingia hawana hata chembe chembe ya ukabaji. Alafu wamekuja kutolewa wenye chembe chembe kidogo ya ukabaji. Na kweli ni kwamba mashabiki wenzangu, hii mechi tukipata pointi 3 nipigeni makofi hapa. Na kweli pointi 3 baada ya kufanyika sababu hizo tu, ikaambia mechi tukipata pointi 3 nipigeni makofi, kwa sababu sababu zilizofanyika hivi ndio tofauti. Simba tunaongoza na bado tunashambuliwa. Tungeangalia kwenye benchi kuna nini?
Lakini
Je, kuna wachezaji wenye asili ya ukabaji? Mechi unapongoza una msingi wa goli moja. Ilichotakiwa kwenye benchi wangeangalia akina nani kidogo wenye asili ya ukabaji. Sisi tukatoa watu wenye asili ya ukabaji, tukaingiza watu ambao hawana hata dalili ya ukabaji. Aseki Momosa wote kwa wanakuja kwetu. Kwa hiyo ili yote linakuja kwenye uongozi, wamekuja kufanya sabu ya kuja kumtoa kocha ambaye kidogo ana CV, wakaja kuingiza ambayo si makocha. Kwa hiyo yote linakuja kwenye uongozi wa Simba.
Wanatuonyesha wapambane, wajue jukumu lao. Sisi mbona mashabiki tunajua jukumu letu. Viongozi wanafeli wapi? Timu kubwa hii wanatudhalilisha, sisi tunapambana.
Lakini sasa wewe kwa kikosi hiki ambapo sasa hizi kinafanya vibaya na unaona sasa kocha ambaye yuko ambaye timu iko chini yake anawahamisha wachezaji namba zao na kati kikosi bado hakiko sawa, unadhani ni sawa? Akiwepo Chemaloni leo amechezeshwa namba 6.
Ile kocha alichokifanya la kwanza ile toka kwa viongozi au kwa mashabiki, oya tujaribu kufanya hivi. Yaani ile suluhisho la leo ile ni kuambiwa oya, hebu tujaribu.
Jaribu.
Maana
Amefanikiwa. Kafanikiwa.
baadhi dakika fulani alifanikiwa, kaja kuferi kwenye sabu. Kaja kufanikiwa kwenye sabu.
Kafeli kwa hesabu.
Ndio kama nilivyokuambia, kaja kuingiza watu ambao hawana hata chembe chembe ukabaji. Kaja kutoa watu kidogo. Yaani kuna afadhali na pote ya mbali. Yule kaja kufanya pote ya mbali baada ya kutoa afadhali. Ndicho alichotumia Matola na yule mwenzie. Sikimenielewa kipengele hiko? Katoa afadhali kaingiza pote ya mbali. Wachezaji watatu walioingiza Simba, timu hata ikishambuliwa, mwisho wao mstari wa katikati. Kule chini wanajua waji. Mchezo wa mpira ikifikia watu wanne wanatembea, yani lazima ufe. Mchezaji wa mpira, mchezo watu wanakimbia mazoezi, hata kama una kipaji, lakini kama ukimbia uwanjani ukiwa mvivu, anakufunga mtu yoyote. Wachezaji wa Simba saa hizi hawapambani. Sijui wanaambiwa na viongozi, sijui kuna watu wanawarubuni, sijui ndio wamechoka. Yaani mpaka nashikwa na kigugumizi sielewi.
Uchebe, nikukatisha hapo. Anapotoka Kibu D, timu inaonekana kudrop kwa aina fulani. Ni mara ya pili naona mnapigwa bao. Na dhidi ili Abi pia ilikuwa hivyo hivyo, na leo alivyotoka tu Kibu D mmeshambuliwa sana na kupata goli, mmepata goli ASEC.
Ya, kwa sababu Kibu Denis ana taktiki zake za uchezaji. Kibu Denis kwenye mchezaji Simba ambayo asiokuwa mvivu wa kwanza yule. Kibu anaweza kwenda kushambulia kwenye box za mpinzani, anaponyang'anywa mpira naye atakuja mpaka kwenye box yetu ya Simba tayari. Anaposhambulia akinyang'anywa mpira baadaye anakuja kumsaidia fullback, lakini baadhi ya wachezaji wengine wakinyang'anywa mpira wanawachia kazi mafulbeki. Ndio maana tunaona kama mafulbeki wetu wabovu, sio wabovu. Wigo wa kukaba unakuwa mdogo. Sisi kukaba tunaanzia kwenye namba 9 anakaba, namba 10 anakaba, anakuja namba 8 anakaba. Kila mtu tunavyoenda, ukinyang'anywa mpira unashuka, mtu unakuja unakuja. Lakini wachezaji wa Simba ukimwacha Kibu Denis wachezaji wa juu, hakuna mwingine yote anaweza kuja mpaka nje ya box, ndani ya box kwetu sisi kuja kusaidia wigo. Ndio maana unaona Kibu akiumia tu tunakuwa wachache sana. Kibu anatembea juu chini, juu, ndio mpira wa kisasa unavyochezwa. Kwa wachezaji wetu wengine ukiangalia, samani naweza kuwataja kama Chama, Jose, yote Sibaleke, sawa, kuna Kinonana, wale wamejiwekea mwisho wa mstari wao katikati kwenye mstari. Baada ya pale kuja huku wanajua sio kazi yao. Mchezo wa mpira wa kisasa huko hivi. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kishirikiano. Muda tunaposhambulia, fullback tena kwa mshambuliaji. Muda